Kwa Simba ambao ndo wanazungumzwa kwamba wao wame sold out tayari. Ukiingia kwenye Simba Day inajaa miaka yote. Njoo kwenye mechi za kawaida kule kuna shida. Mimi nauona huo ndo ushamba sasa wa mashabiki wa Simba. Ikicheza Simba na KMC, wakicheza na Azam, wakicheza na unakuta viti viko wazi. Wale walioenda kwenye Simba Day wale kwenye hizi mechi za ushindani wanakuwa wapi?
Simba Days wanatoka wengine mikoani, inakuwa ni
Kwa lazima Simba wapewe heshima zao. Hiyo ni fact ambayo mtu mwingine sitegemea anaweza akatukana. Kwa hiyo Yanga kuto kuingiza mashabiki, yani kuto kuingiza kipato kikubwa ni ushahidi kabisa kwamba Simba, mashabiki wa Simba wana nguvu kubwa sana kuingia uwanjani kwa maana kulipia kuliko watu wa Yanga. Morali ambayo wako nayo wasipoteze hata Simba ikifungwa. Waamini kwamba kikosi cha Simba hiki ambacho hiki kinatengenezwa. Yani sio kwamba Simba amefikia kiasi cha kusema timu ni nzuri. Hakuna mtu ambaye aliyeiona mpaka dakika hii. Hao wachezaji wote ni wao kwenye matarajio tu kwamba inawezekana akafanya vizuri. Unaweza ukashangaa tukategemea hao watafanya vizuri, unaweza ukashangaa Chasambi, Sibarua ndo wanacheza vizuri kuliko hata walionunuliwa kwa hela kubwa ambao wanaitwa MVP.
Mtu mmoja sio
Ndio megomana taasisi nzima. Si umeelewa? Utakuwa ni pia nitasema neno ushamba ni neno ushamba tu na ujinga neno ni ujinga tu, huwezi kuliedit. Kama mtu mmoja amegombana na mtu, mimi niko EFM nimegombana na mtu, basi aichukie EFM nzima, inakuwa sio sawa. Yaani kama umegombana na mtu, wewe dili na huyo tu, usigombane na watu wengine. Wengine inawezekana ni watu wazuri kwako, kwa nini unawajumuisha? Kwa hiyo Dulla Makabila kugombana na Haji Manara au kuwa tofauti na Haji Manara, sijajua tofauti zao kama zinafikia kiwango gani, lakini haiwezekani uongozi wa Yanga ukamzuia Dulla Makabila kwenda kutumbuiza Yanga kwa sababu ya
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu na wakati huu nakuwa nami Bwana Shalukali Beki Kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu na wakati huu nipo na Rugano Israeli, chambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Nitaka kukupa ushabiki bwana.
Shabiki tena nataka kunipeleka wapi? Ya. Lakini ndo tunatoka huko kwa shabiki, kwa pia mwanahabari, mchambuzi, vyote vinatoka huko huko, sio mbaya.
Ndio. Tunaona Simba sold out mapema kabisa. Haji Manara anakataa.
Unajua yani kuna kitu ambacho wakati nasikia Manara akizungumza, kuna kitu nikaona kama unajua propaganda nao zimeshazidi sasa. Tunaondoka pia kwenye uhalisia. Heshima lazima pia Simba wapewe kwa kila kitu ambacho wamekifanya. Kwa nini? Twende kwa fakti. Msimu uliopita ni timu gani ambayo imeingiza mashabiki wengi uwanjani? Yanga. Walioingiza mapato mengi ni Simba. Si unanielewa eh? Waliomaliza mapema kwa maana kwenda kununua tiketi za Simba Day ni nani? Simba. Umeelewa? Kwa lazima Simba wapewe heshima zao. Hiyo ni fact ambayo mtu mwingine sitegemea anaweza akatukana. Kwa hiyo Yanga kuto kuingiza mashabiki, yani kuto kuingiza kipato kikubwa ni ushahidi kabisa kwamba Simba, mashabiki wa Simba wana nguvu kubwa sana kuingia uwanjani kwa maana kulipia kuliko watu wa Yanga. Mechi za mwishoni hapo utakuwa unakumbuka kuna mechi ambayo Yanga itabidi wawaite mashabiki waingie bure. Umeelewa? Kwa status ambayo ilikuwa nayo Yanga msimu uliopita. Mimi sikutegemea kama Yanga wangesema mashabiki waingie bure. Timu ilikuwa na ubingwa inatetea, timu ilikuwa imeshaini uwanjani, ina wachezaji wenye nguvu, wenye ushawishi, bado nataka kubembeleza mashabiki waingie uwanjani. Yanga hao. Umeelewa? Siku ya siku naambia umuingie bure, nikashangaa. Nikasema Yanga wangekuwa na uwezo wa kuvizingatia vitu vya msingi, sio bure, wangewapunguzia, wangesema hata 2000, wakasema bure. Simba kwa namna ile ile, Simba wakiwa katika mazingira magumu sana. Umeelewa? Kuna mechi ambayo Simba ametoka kupoteza, wametoka suluhu sijui, lakini ingia kwenye mechi ya kimataifa wanaambia mashabiki zao twendeni uwanjani. Kila mmoja akalipa. Ule uwanja ulijaa kuja. Sasa hebu niambie, nani ambaye unaweza kumpa credit? Aliyeingiza mashabiki kwa pesa na yule ambaye imeingiza mashabiki kwa kuambia njooni. Yaani hata wale ambao sio mashabiki wali nini tunamaanisha? Yanga walikuwa na hofu kwamba hatuwezi kujaza uwanja. Maana yake wenyewe wamekubali kwamba hawana, sio yani mashabiki wao sio watu wa kwenda uwanjani. Kauli ambayo ameitoa Manara Naweza kasema yeye mwenyewe amesema ni bingwa wa propaganda. Sasa propaganda mara nyingi lazima iende kwenye uhalisia ndio inakuwa ina make sense ili utengeze propaganda watu wengine waegemee upande wako. Ukiona propaganda yako inakuwa na criticize nyingi sana, ujue basi umefeli kwenye propaganda ambazo unazifanya. Ukizungumzia hiyo unaenda moja kwa moja unaenda kuangalia. Kuna kitu amekizungumzia kwamba walanguzi walionunua tiketi ni watu ambao yani labda matajiri wamenunua tiketi then wanaambia muuze mwisho wa mechi, ambapo of course tumeona hicho kitu. Hapo sasa unaweza kuona kuna hoja, lakini hoja ya ku sold out imeshafanyika tayari, manake biashara ishauzwa, Simba shapata hela yao. Umenielewa? Mimi kitu ambacho nitegemea, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilimtumia message, sawa, Ahmed Ally. Umeelewa? Mimi kama mwandishi wa habari, mtangazaji, nikiona ugumu wa Simba kuujaza ule uwanja, sawa, yeye mwenyewe Ahmed Ally anaweza ataikumbuka sana hiyo message. Nikamwambia ukifanya 1 2 3, sidhani kama yale aliyafuata kuyafanya. Hofu yangu mimi nilivyomtumia ile message kwamba nikatoa ushauri wangu, ni maoni ambao mtu mwingine anaweza kusema nitayafanyia kazi. Ni wasiwasi wangu kwamba Simba inawezekana mashabiki wa Simba wakashindwa hata kwenda uwanjani. Kwa sababu gani? Ya matokeo ambayo yamepita. Lakini mashabiki wa Simba ndo ambao wameongoza kwenda kumaliza tena zikiwa zimebakia siku hizi tatu. Rekodi wameivunja. Kitu ambacho unaanza kuwasifu mashabiki wa Simba, lakini pia unaanza kutengeneza kwamba mashabiki wa Simba wameingiwa na imani juu ya kikosi ambacho kimesajiliwa. Licha ya kwamba walikuwa waoni mechi zao, licha ya kwamba wengi wanasema ni vijana mabalobalo, umenielewa? Lakini wanaamini kabisa kwamba hawa wataenda kutuvusha. Wanaamini kabisa kwamba siku ya Simba Day itaenda kufanya nini? Kuwalipa. Kwa hiyo katika hoja ya Manara ambayo anaitoa juu ya Yanga, juu ya Simba, inaonekana inakosa nguvu kwa sababu tabia za Simba ni watu ambao wanajaza uwanja. Nimekupa rekodi ambazo zimetoka kwenye bodi ya ligi, sio kwamba nitengeneza mimi. Kipato ambacho ameingiza Simba msimu uliopita, sawa, ambao ndio wanaongoza zaidi ya milioni 850 na kitu elfu si mia ngapi huko, umeelewa? Lakini Yanga wanakuja kuingiza milioni 800 na laki, yani chini hapo, sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona fact inakuja moja kwa moja, ni kwa maana Simba utaona wao katika mazingira ambayo walikuwa nayo, wao ndo walikuwa na walitakiwa wa struggle. Ya sasa tuchukulie Simba ndo wangekuwa mabingwa, wangekuwa katika hali gani? Maana yake wangekuwa na hamasa zaidi wachezaji, nini mashabiki, na mwisho siku watu wangekuwa ni wengi sana. Hali waliokuwa nao wamefanya hivyo. Je, wakifanya vizuri watakliki. Yanga warudi kwenye mchoro wao. Yanga waende kuangalia makosa yao. Yanga hapa ilipo imekosa hamasa, yani kuna sehemu hawajafikia ile pointi. Mpaka dakika hii tunazungumzia Yanga wakiwa na afisa habari, mhamasishaji, sijui kuna watu wa digital, sijui kuna nini, lakini kule kuna Ahmed Ally peke yake. Waende wakakae, wajiulize, pengine kuna kitu cha kujifunza. Ahmed Ally alikuja na kispika, amekuja na style ya kwenda kupromote. Angalau wapite hata kwenye miguu yake basi wakaangalie. Inawezekana kuna kitu ambacho Ahmed Ally anakifanya, lakini kama sio Ahmed Ally peke yake, waangalie, inawezekana tabia ya mashabiki wa Simba nao wakachukue baadhi ya vitu ambavyo kwa mashabiki wa Simba wamehamishie kwa mashabiki wa Yanga. Tukio ambalo walifanya ya siku tatu kabla ya Simba Day, tiketi zimeisha. Haijalishi wamechukua walanguzi, wamechukua watu gani, si Simba ameingiza pesa. Hakuna hoja. Sema hoja yangu kubwa ambayo inakuja sasa kwa timu hizi za Simba, Yanga, hasa kwa Simba ambao ndo wanazungumzwa kwamba wao wame sold out tayari. Ukiingia kwenye Simba Day inajaa miaka yote, njoo kwenye mechi za kawaida kule kuna shida. Mimi nauona huo ndo ushamba sasa wa mashabiki wa Simba. Ikicheza Simba na KMC, wakicheza na Azam, wakicheza na, unakuta viti viko wazi. Wale walioenda kwenye Simba Day wale kwenye hizi mechi za ushindani wanakuwa wapi?
Simba Day wanatoka wengine mikoani, inakuwa ni kama ni sherehe hii, sikukuu yao.
Wanatoka mkoani, sherehe zinawasaidia nini sherehe kuliko kupata ushindi nani, kwa maana kwenye pitch Unafurahia wakati hii haikusaidii chochote.
Ni furaha.
Sasa angalia ubingwa unaenda sehemu nyingine unafurahia.
Mimi ninadhani Simba, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni oyaoya. Sawa eh? Oyaoya ni wale ambao wanapenda Simba Day tu. Ikiwa nje ya Simba Day wako mikoani kwao, wako Temeke, Ilala na wapi huko, hawataki kwenda uwanjani. Nowadays ikifikia Simba Day wanakuja kujaa, sold out inatokea. Sasa huo si ushamba? Kitu chako cha msingi itakiwa, mfano Simba wao, yani kila mmoja ambaye ameenda Simba Day, kila mmoja angesema mimi kila mechi nataka kwenda kusupport timu, kwa sababu wanasema shabiki sawa ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo kama timu iko kwenye ushindani, si ndio? Alafu hujatokea, si unataka ifungwe, manake wewe umeshapunguza namba ya watu, si unanisoma eh? Kwa hiyo Simba kwa kile ambacho wamekifanya kwa Simba Day ni kikubwa, lakini mi naona bado mashabiki wa Simba ni washamba, hasa inapokuja swala la mechi za kiushindani, hawaingii viwanjani, kunakuwa kweupe kabisa. Mara baada ya kupigwa goli 5 na Yanga, kuna mechi iliyokuwa nafuata ilikuwa ni dhidi ya Namungo nakumbuka, ambapo wakaenda kusuluhu, hawakuwepo uwanjani. Sasa timu imefungwa goli 5, hamtaki kwenda uwanjani, kwa maana yake mnaichochea tena endelee kufungwa, maana yake mmepunguza namba ya wachezaji 10 na ile shabiki kwa mchezaji wa 12 uwanjani, maana yake mmepunguza. Mnategemea nini? Wachezaji wananyong'onyea.
Lakini Lugano, ukiwatazama hivi sasa mashabiki wa Simba wana morali iliyokuwa kubwa kwelikweli na matumaini makubwa na kikosi chao.
Mimi nasema morali ambayo wako nayo wasipoteze hata Simba ikifungwa. Waamini kwamba kikosi cha Simba hiki ambacho hiki kinatengenezwa. Yaani sio kwamba Simba amefikia kiasi cha kusema timu ni nzuri. Hakuna mtu ambaye aliyeiona mpaka dakika hii. Hao wachezaji wote ni wako kwenye matarajio tu kwamba inawezekana akafanya vizuri. Unaweza ukashangaa tukategemea hao watafanya vizuri, unaweza ukashangaa Chasambi, Sibarua ndo wanacheza vizuri kuliko hata walionunuliwa kwa hela kubwa ambao wanaitwa MVP. Kwa hiyo tusubiri. Kikubwa watengeneze, waandae kwenye mioyo yao kuitengeneza furaha hata pale ambapo watafungwa. Waivumilie timu. Timu kwanza ndo inajiunda. Kocha mwenyewe mpya. Yaani kocha anawasoma wachezaji, wachezaji wanamsoma kocha. Na wote wanataka kuunganika kwenye mfumo huu mmoja. Sasa huo mfumo ukikataa, manake huko unaambulia vichapo, draw, si nini. Sasa mashabiki wasije wakawa nakosa uwanjani kama alivyofanya kwenye Simba Day. Hata wakifungwa waendelee kuitia moyo timu. Kikubwa ni kwamba timu iunganike, timu ije kuleta kitu kikubwa, kwa sababu ni vijana wanatakiwa pia wapewe muda. Umeelewa? Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Sasa Simba wamebomoa kikosi, wanataka kujenga, huwezi kuunganisha kwa siku moja. Kwa hiyo inawezekana hata Simba wanaenda kwenye Simba Day ambayo inaenda kucheza na APR. APR ni timu ambayo imeunganika, ipo muda mrefu. Waweza kafungwa na ili lichukue kabisa. Simba dhidi ya APR anaweza kafungwa. Sasa mashabiki wasije katoka na panga. Oh, timu mbovu, timu mbovu, timu mbovu.
Tahadhari.
Tahadhari waichukue kabisa. APR wametoka hapa kwenye Kagame, tumewaona, tumeona mapungufu yao. Wamecheza na Red Arrows, tumeona waliwacheza, wamecheza Swina, zote tumeziona. Sawa eh? Amecheza na Al Hilal, tumeona. Ina maana yale makosa ambayo walikuwa nayo wameenda kuyarekebisha, waenda kukutana na Simba. Simba anakutana kwenye Simba Day. Wale na mashabiki wa APR wengi wanatamani kuchezea Simba, kwa watafanya kazi sana. Wakifungwa turudi kwa mashabiki. Washabiki wasiwe na haraka, matokeo haraka. Hata akifungwa 3-0 Simba uwanjani dhidi ya APR, wao wavumilivu tu. Watulie, watulie. Simba ndio inajiunga sasa hivi.
Tunaona katika matamasha haya makubwa kunakuwa na burudani. Wasanii mbalimbali wanakuwa wanaenda kuperform pale, kwenda kusherehesha zaidi katika matamasha haya. Lakini imekuwa tofauti sana kwa Dulla Makabila.
Kuna kitu mimi nilikiandika nikasema kuna mtu ambaye anaitwa mwelevu na mtu ambaye anaitwa mjinga. Sawa? Kuwa mwelevu ni kiasi cha kwamba hata unapotoa maneno yako unawekea akiba ya kesho, kwamba je, haya maneno yangu naanza kuyalinda? Haya maneno yangu yatanikosti? Unajua haya ni maisha kila siku tunaishi, si ndio? Kuna watu ambao wameajiriwa kwenye kazi ambazo yani hawakuwa na mapenzi nazo, si ndio? Na kuna watu ambao wameajiriwa kwenye kazi au wamezuiliwa kupata kazi kutoka kwenye kazi ambazo Wameshindwa kuajiriwa kwenye kazi ambazo walizichukia pengine au walizisemea vibaya, kumbe ndio riziki zao zilikuwa kule. Sasa Dulla Makabila yeye ni msanii. Dulla Makabila kwanza mpaka anasema vile, kwanza alikuwa anashabikia Simba yule kabla. Sasa ili kuikana Simba apate dili la Yanga, kwa sababu GSM alikuwa na anatoa dili dili na nini. Sasa ili apewe dili za GSM ikabidi aikane Simba, akaenda Yanga. Ndio kauli ile anasema hata wagonjwa mimi yani nini vitu kama hivyo. Sasa angalia jinsi ambavyo nimezungumzia mwelevu na mjinga. Mjinga ni yule ambaye anaweza kutoa kitu baadaye kikamgharimu. Hapa unajua hajafikia kuwa mpumbavu, ila mpumbavu ndo atakaye kurudia hicho mara nyingi, ndo anaitwa mpumbavu. Kwa hiyo alichofanya Dulla Makabila na kile alichokifanya kinaweza kuwa fundisho kwa watu wengine ambao wasije kaingia kwenye ujinga ule. Hata wewe sawa, wewe mwanahabari usije ukakitukana chombo changu. Uwezi kujua kesho na kesho kutwa utakuwa sehemu utaangukia wapi. Umeelewa? Kuna sehemu wewe fanya kazi yako tu. Fanya kazi yako tu. Sasa Dulla yeye kama msanii sitaki Simba. Umeelewa? Wakati huo alikuwa Simba kaenda Yanga. Sasa angeenda kule baadaye angejitetea. Utakuwa unanielewa sasa. Angejitetea kwamba kule nienda kufanya kazi. Akirudi huku bwana, yani huyu bwana anatumia kama msanii. Unafikiri sasa hata wale waliomtangaza wangesema kweli wanathibitisha atakuwepo pale uwanjani kutumiza juu ya Simba. Ya, pale atatoka makopo. Atapopolewa kwa sababu atajua huyu mwana Yanga amekuja anakuaje kutuimbia hapa. Kwa hiyo kuna wasanii ambao baadhi yao wamejizuia kuonyesha kwamba wao mashabiki wa timu gani. Inawezekana wanakosa riziki, si ndio? Lakini wale ambao wamejitambulisha kabisa kwamba mimi shabiki wa timu fulani, lazima ujiwekee misingi yako kabisa kwamba kesho siwezi kuisaliti hii. Sasa anakosa dili la Simba. Yanga wenyewe hawajamuita, inakuwaje? Si njaa inaingia sasa.
Nasema Yanga kule Manara karejea.
Sasa anamzuiaje Dulla Makabila Yanga kama ni shabiki wa Yanga?
Ah, wewe kwani uelewi?
Kwa sababu huku mambo kwa unataka hata njaa imkute Dulla Makabila? Kwamba yeye Manara ndo akashikilia kisu sasa kwamba Dulla Makabila huko asimtaki. Nina bifu naye. Sasa ile Yanga ni taasisi. Unajua taasisi unaweza kugombana na mtu mmoja, sawa? Haiwezi kuathiri. Kugombana na mtu mmoja sio ndo umegombana taasisi nzima. Si umeelewa? Utakuwa ni pia nitasema neno ushamba ni neno ushamba tu, na ujinga neno ni ujinga tu, huwezi kuliedit. Kama mtu mmoja amegombana na mtu, mimi niko EFM nimegombana na mtu, basi aichukie EFM nzima, inakuwa sio sawa. Yaani kama umegombana na mtu, wewe dili na huyo tu, usigombane na watu wengine. Wengine inawezekana ni watu wazuri kwako, kwa nini unawajumuisha? Kwa hiyo Dulla Makabila kugombana na Haji Manara au kuwa tofauti na Haji Manara, sijajua tofauti zao kama zinafikia kiwango gani, lakini haiwezekani uongozi wa Yanga ukamzuia Dulla Makabila kwenda kutumbuiza Yanga kwa sababu ya Haji, si ndio? Ingawaje pia inawezekana ukalinda heshima yake kwamba tukifanya hivi tutakuwa tunamdhalilisha, lakini sidhani kama ni kazi yake na mnaona ana deserve kuwepo. Why not? Why not?
Shukrani sana Lugano.
Bwana, asante sana.